Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, wahenga walisema hayawi hayawi, sasa amekuwa. Hatimaye siku ya leo klabu ya soka ya Simba Sports Club yenye maskani maeneo ya Kariakoo, maeneo ya Msimbazi jijini Dar es Salaam, wameamua kuzindua jezi zao mpya, jezi ambazo moja kwa moja watakwenda kuzitumia katika mashindano mbalimbali ambayo watakwenda kuyashiriki ikiwamo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League, Ngao ya Jamii, Kombe la Ligi ya Mabingwa Barani Afrika na michuano ya CRDB Bank Federation Cup, ambapo Simba wameweza kuzindua jezi tatu muhimu, jezi ambazo kwa upande mwingine zimeweza kutengenezwa na mzabuni ambaye ni Jayrutty akipitia kampuni ya Diadora yenye maskani pale nchini Italia. Fahamu jezi hizi zinashabiana misili ya jezi ambazo zinavaliwa na Manchester United, jezi zinazovaliwa na Liverpool, jezi ambazo zinavaliwa na vilabu vikubwa duniani. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club kwa sasa wenyewe wanakuambia wanakwenda kimataifa. Kwa upande wa jezi ambazo Simba wameweza kuzizindua ni jezi tatu kama inavyoonekana katika video yetu. Hizi ndizo jezi tatu. Jezi ya kwanza ni nyekundu ya nyumbani, jezi ya pili ni nyeupe ya ugenini, na jezi ya tatu ni jezi ya alternative kit, kwa maana kwamba hii jezi alternative wanaweza wakachezea nyumbani ama ugenini, sana sana ugenini. Kwa hiyo tunaona ni jezi nzuri zinavutia kama inavyoonekana katika video yetu. Tukienda kuzichambua jezi hizi kiundani zaidi, jezi nyekundu kwa jinsi ambavyo Simba wameweza kuizindua, ukiangalia ni jezi yenye kuvutia. Ukiangalia ina mdhamini mkuu wa klabu ya soka Simba ambaye ni Betway, bila kusahau ina mdhamini mwingine ambaye ni Mkola, bila kusahau ina logo ya klabu ya soka ya Simba, bila kusahau Diadora, kampuni ambayo imeweza kutengeneza jezi. Kwa upande wa ufito wa mikononi ni ufito ambao ni mweupe wenye mstari mwekundu, bila kusahau kwenye kola una ufito huo mweupe wenye mstari mwekundu. Lakini kinachovutia zaidi watu wengi ni urembo ambao umeweza kuwekwa katika mbele ya hii jezi, kwa sababu ukiangalia kuna mnyama Simba ambaye ameweza kutengenezwa kiaina yake kama yupo eneo la box hivi. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kutumia ubunifu wa hali ya juu. Hakika hii jezi ya nyumbani ni miongoni mwa jezi bora kabisa kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Lakini jezi nyeupe ndio ambayo imewavutia zaidi watu wengi. Jezi ya kwanza ya ugenini, ukiangalia jezi nyeupe yenyewe vile vile inavutia wadhamini kama ambao tumekwambia kwenye jezi nyekundu wapo vile vile, haina tofauti, sema tofauti yake ni rangi. Lakini vile vile kwenye ufito wa mikono ya jezi nyekundu ilikuwa ina ufito mweupe, lakini kwenye ufito ina ufito mwekundu ikiwa na mstari mweupe, na bila kusahau maua yake kifuani yamepambwa na nashi za kijivu. Kwa hiyo inavutia kweli kweli jezi nyeupe. Lakini jezi nyingine ya blue nao pia imeweza kuwavutia watu wengi. Jezi kwa upande mwingine vile vile ipo na wadhamini wale ambao wapo katika jezi ya nyeupe na jezi nyekundu, yani Betway, Jayrutty, Mkola, bila kusahau na Simba mwenyewe, bila kusahau Diadora. Kwa hiyo kwa upande mwingine jezi haina tofauti na ile jezi ya nyekundu na nyeupe, tofauti yake kwenye mikono ufito wake ni wa blue, bila kusahau kwenye shingo ufito wake nao pia ni wa blue, lakini una rangi nyeupe kama ile jezi ya nyekundu. Kwa hiyo hizo ndizo jezi tatu ambazo Simba wameweza kuzizindua kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa na ligi kuu ya NBC. Sasa tunakuacha na swali, katika jezi hizi tatu ambazo Simba wameweza kuzizindua, tuambie neno la comment. Je, kwa upande wako ni jezi gani ambayo imeweza kukuvutia kweli kweli kuliko jezi nyingine? Toa maoni katika comment. Je, ukipewa hela ukanunue jezi hizi, kwa sababu kwa sasa zinapatikana katika vituo ambavyo Simba wameweza kuvitangaza. Je, wewe ni jezi gani ambayo utakwenda kuinunua? Na kama umekubali Jayrutty ameweza kutengeneza jezi za viwango vya juu, like video yetu ili tuende sawa.